Wanawaumiza wafanyakazi kwa sababu ya nguvu zao. Haina shida, haya yote ni maisha, sisi tunapita. Hakuna aliye juu zaidi ya Mungu. Stori hizo za kawaida. Kama ni mwelewa na ana utu, atakuchukulia vizuri. Lakini kama anaona hela yake inaenda shimoni, ndugu yangu, ndugu zanguni, mkumbuke kabla ya kukimbia kwenye nyumba kuna vitu vya msingi vya kufuata. Hello, habari, karibu na karibu tena Happy Housekeeper. Asante sana kwa kuendelea kuniunga mkono. Kama unaniangalia kwa mara ya kwanza, karibu sana. Naitwa Happiness, mfanyakazi wa ndani, niko Uarabuni. Niko hapa kuzungumzia masuala ya wafanyakazi wa ndani, changamoto zao, stori zao, pamoja na fursa zilizopo Uarabuni. Hivyo basi, kama hujasubscribe na kuomba subscribe. Wale ambao mmesubscribe na mnarudi tena kuangalia video zangu, Mungu awabariki. Asante sana kwa kunipa hii nguvu. Haya basi, ndugu zanguni, ikiwa tunakaribia mwisho wa mwaka, tumebakiwa na siku chache sana, na nilipenda nisimalize mwaka bila kuwaletea hii kitu. Leo nimekuja na hii mada ambayo watu wengi hawajui mikataba ilivyo. Na kama hujawahi kuona mkataba, basi leo nitakuonyesha mkataba ulivyo, masharti ambayo yako kwenye mkataba. Chanzo ni nini? Ni kwa nini wafanyakazi wanakimbia nyumba za Waarabu? Na pale wanapokimbia nini kinatokea? Na wafanye nini ili kuepusha matatizo wakati wanatoroka kwenye nyumba za mabosi zao? Haya basi, kabla sijaendelea, tafadhali subscribe basi, eh? Mwisho wa mwaka au jamani, hebu nipeni nguvu, subscribe biko. Haya basi, awali yote niseme siko hapa kumlaumu yeyote na waheshimu mabosi zangu wote. Huenda kuna mabosi wengine hawajui mikataba, wengine wanajua, lakini kwa sababu ya nguvu walizonazo wanawaumiza wafanyakazi kwa sababu ya nguvu zao. Haina shida, haya yote ni maisha, sisi tunapita. Hakuna aliye juu zaidi ya Mungu. Ikiwa sisi tuko hapa kutafuta na ukatumia nguvu zako kukandamiza haki ya mfanyakazi, tutamwachia Mungu. Niko hapa kukuomba bosi, siko hapa kukulaumu, siko hapa kuongea vibaya. Naomba nieleweke hivyo. Na hii video maalum kwa watu ambao wana mtazamo chanya. Hata kama wewe huna mtazamo chanya, lakini hii dunia tunajifunza kila siku. Ningekuomba sana, fikiria yale ambayo unamfanyia binadamu mwenzio. Sote sisi ni kitu kimoja. Hivyo mimi niko hapa kukuomba bosi wangu, ajenti wangu, pamoja na serikali yangu na wafanyakazi wenzangu. Najua kila sehemu kuna changamoto. Inawezekana ajenti hakutimiza wajibu wake vizuri, serikali haijatimiza wajibu wake vizuri. Mwisho wa siku bosi anafanya vile anavyotaka yeye. Waswahili wanasema haki na wajibu. Ikiwa mtu anawajibika, basi anafaa kudai haki yake. Lakini siku zote masikini waga hana haki. Sisi huwa tunalia na Mungu tu. Hivyo basi, bosi wangu, ikiwa wewe unamwamini Mungu, nikuombe kwa imani yako, fikiria huyo ambaye anakufanyia kazi ni binadamu kama wewe. Haina haja ya kumuumiza. Mimi ni kama kisisimizi tu, na wewe kama ni tembo. Hebu fikiria, hata vile unavyonifanyia mimi siwezi kukurudishia. Haina haja bosi wangu. Niwape story kidogo. Hapa juzi nilikuwa napiga story na madamu wangu. Niliwahi kumsimulia kwamba kuna siku nilikuwa nimekaa mlangoni, halafu sasa kuna friji liko jirani. Huyu mtoto wake wa miaka 5 akawa anataka nimletee maji ya kunywa. Nikamwambia, mbona friji lile pale? Nikamwambia friji lile pale, nenda kachukue. Akaniambia hapana epi wewe. Afu akawa anacheka na mimi nikawa nacheka sana. Nikamwambia kama hutaki kunywa maji usiende kuchukua yale maji, yaache. Akachukue tu, mimi nimfungulie nimpe, kwa sababu tuko tu jirani hapo. Ingekuwa yuko ndani anakula chakula nimletee maji, hapo ningeelewa. Umeona eh? Nilijifunza kitu, nilisema hawa watoto kuna namna wanajifunza vitu kupitia watu wakubwa, wazazi wao. Kwa hiyo jinsi wanavyolelewa ndivyo wanavyozidi kukua. Ndio maana kuna siku niliongea kwenye video yangu nilisema kina Shagala tujitahidi kuwafundisha watoto. Kuna mwingine alikuja akacomment akasema kuna baadhi ya Waarabu mabosi zetu hawapendi watume watoto wao au uwafokee. Kitu kama hicho. Nikamwambia kama anakataa acha.
Haina shida, hautakaa hapo milele, utaondoka. Lakini sio kitu kizuri. Kwa nini tuishi kwa mashindano ya kukomoana? Kwangu mimi binafsi naona haina faida. Haina faida hata ya kulumbana, kwa sababu unaondoa energy yako, positive energy yako inaondoka. Umeona eh? Basi madam akaenda kumsimulia rafiki yake kazini. Akamwambia mimi huwa napiga story na mfanyakazi wangu. Kuna siku msichana wangu wa miaka 5 alimuomba maji, akamwambia nenda kachukue. Umeona eh? Basi mmoja ya wafanyakazi wenzake, unajua alimjibu nini? Alimwambia hapana, lazima umfokee shagala, mwambie akamchukulia mtoto maji. Na mwingine tena akasapoti hivyo hivyo, lazima umfokee shagala. Mwingine, namshukuru Mungu, alisema hapana, kuna vingine unatakiwa ujisaidie mwenyewe, ni sawa, aende akachukue maji. Umeona eh? Na kuna story nyingine kuhusu wifi. Hiyo ni madam alikuwa ananisimulia, akawa wanaongea huko ofisini kwamba wewe mfanyakazi wako wifi analipia au ni bure? Akamwambia ni bure, na ni kweli mimi napewa wifi bure, namshukuru Mungu. Akasema hapana, natakiwa umchaji riali 10 kila mwezi. Akamwambia kwa nini? Sasa sijui kama ilikuwa hivyo. Yeye kwa maongezi yake, yeye mimi namwamini yeye kwamba alisema kwa nini? Tunatumia tu kawaida. Umeona eh? Na aliyosema hivyo ni Muafrika mwenzangu. Imagine kama wewe Mwafrika mwenzangu una roho hiyo. Nilichomjibu madam, nilimwambia huyo ni jini. Sikumficha. Nilimwambia huyo ni jini. Kwa sababu gani useme vitu kama hivyo? Na hiyo issue ya kusema kila kitu ukihitaji umtume shagala shagala, nikamwambia madam usoni kabisa, nikamwambia hivi madam, kwa hiyo nyewe huwa mnafikiria sisi hatuchoki? Alikuwa anacheka tu. Mimi huwa nikikaa naye tunaongea. Kuna vitu vingine hata tukiongea kuhusu mambo ya off ananiambia, hapana, wewe unafanya kazi private, lazima off mara moja kwa mwezi. Wanasema ofisini, nikamwambia wanasema ofisini. Nenda kachukue makaratasi leba, soma, angalia. Hataki. Hapo nimekuja kuamini kwamba inawezekana baadhi ya mabosi zetu hawajui mikataba ilivyo. Kwa hiyo basi, shagala, kama wewe umesoma mkataba wako unakaona masharti ya kazi pale, kwa mfano masaa ya kazi yasizidi masaa 12, hiyo ni maximum. Unamuelewesha madam, bwana, nikifanya zaidi hivi inakuwa hivi hivi hivi, ni matokeo mabaya, mimi nitapata homa, nitaumwa, nitachoka, nitashindwa kuendelea na kazi. Mnapiga stori hizo za kawaida. Kama ni muelewa na ana utu, atakuchukulia vizuri. Lakini kama anaona hela yake inaenda shimoni, ndugu yangu, omba Mungu tu. Omba Mungu. Kwa hiyo basi, tukatishe hiyo story. Hapa umepata nini? Kwa mimi, kutokana na story nyingi na niliyoyaona, kiukweli itatuchukua muda sana baadhi ya mabosi zetu kutuchukulia sisi kama binadamu ambao tunachoka kama wao. Changamoto ambazo mashagala wengi sana wamezilalamikia ni kazi nyingi, masaa mengi ya kazi, kazi ni nyingi ndani haziishi. Jamani, kazi huwaga haziishi kina madam. Haziishi hata tufanye kuanzia asubuhi na tukeshe, hazitakuja kuisha. Mimi nitatoka, atakuja mwingine, kazi zitakuwa ni vile vile. Kwa hiyo basi, kama wafanyakazi wanalia sana na masaa mengi ya kazi na kazi ni nyingi, jamani, chukulieni hizo na fanyieni kazi. Kwa sababu watu watazidi kukimbia nyumba za mabosi. Kero zingine ambazo wengi wanalalamika, wengine wananyimwa chakula. Hapa nitaongelea kero kubwa: kunyimwa chakula, masaa mengi ya kazi, kunyimwa mapumziko. Jamani, mtu akilala siku moja kwa wiki haina shida. Mfanyakazi wako atakuwa na furaha siku zote na ataipenda kazi yake. Haina maana mfanyakazi anajilazimisha kufanya kazi. Mungu hapendi. Mungu hapendi bosi. Leo niko hapa mimi kuwaomba tu mabosi. Kuwaomba tu mabosi. Tuache yaliyopita, mimi nawaomba tu na nawakumbusha yale ambayo yameandikwa kwenye mkataba. Najua sio lazima yote yakafuatwa. Haitawezekana. Lakini yale ya msingi, kama mfanyakazi anasema amechoka, mpe ofu, kazi nyingi. Na kuomba, mfanyakazi anahitaji uhuru wa kufanya kazi zake mwenyewe, ajipangilie kazi zake, kwa sababu kuna muda mtu ajisikii kufanya kazi. Ninavyopangilia kufanya hivi kazi, najua kesho hii siwezi kuifanya. Lakini wewe utataka mimi leo nimeifanya hii, najua kabisa kesho hii haina umuhimu wa kuifanya.
Lazima mimi kesho nitaiacha, nitafanya mengine. Madamu, tupeni uhuru. Tupeni uhuru tutawale nyumba kwa kufanya kazi, sio mengine. Najua hatuwezi kufanya kila kitu kama tuko sisi kwenye hizo nyumba, kama ni nyumba zetu, hapana. Lakini haya nayoyaongea, mimi ni mfanyakazi, najua, naelewa kero ambazo anapitia mfanyakazi mwingine na mimi nazielewa, ndio maana mimi nawasilisha tu hapa. Haya, kingine, wafanyakazi wenzangu, kwa wageni na wale ambao bado mnaendelea kufanya kazi, ndugu zanguni, mkumbuke kabla ya kukimbia kwenye nyumba kuna vitu vya msingi vya kufuata. Ikiwa una matatizo na bosi wako, unaona kabisa maji yamefika shingoni, usitoroke kwanza. Ripoti Wizara ya Kazi. Hiyo ni taratibu ya kwanza. Wapigie simu, hakikisha umeripoti na wamekupa namba, uthibitisho kwamba umeripoti, ndio utoke kwenye nyumba. Ukiona imeshindikana kabisa na unaona kabisa uko kwenye mazingira labda ya hatari, maana kuna wengine wanaweza kawa wana hatari au wamekufukuza nje, hapo hapo wapigie polisi. Angalau utakuwa na ushahidi kwamba ulivyotoka tu umewasilisha suala lako polisi au leba. Ukitoka bila kufanya hivyo, bosi atasema umetoroka, haukuaga, haukufata taratibu. Na kama kitu kitapotea kwenye nyumba, mwingine atakwambia wewe ndio umeiba. Lakini kama ukifuata hizo taratibu, hata huyo mtu atakayeenda kusema kwamba umeiba kitu ndani, na leba inajua na polisi inajua, itakutetea. Tusiwahi kukimbia kabla ya kufuata hizo taratibu. Ningependa pia kuongea na wageni. Wageni, naombeni mnapofika hapa, kwanza kabla ya kufika hapa, nimeshasema hii kitu mara nyingi sana na ningependa niiweke tena. Ombeni Mungu sana, Mungu awe kila kitu kwako. Na kuomba pia, weka kichwani kwamba kama nilivyosema, haya mambo yatatuchukua muda mrefu sana kuwa sawa, kwa sababu kuna matatizo kila kona. Agent, bosi pamoja na serikali, mambo hayajakaa vizuri. Hivyo basi, tambua ukifika hapa unaweza ukakutana na hizo changamoto. Unachotakiwa wewe kufanya ni kuomba Mungu na kufanya kazi yako vizuri, lakini hakikisha unafanya kazi kwa kipimo. Muda wako ukifika wa kupumzika ule mchana, nenda kapumzike. Mwingine atakwambia kuna labda nilikuwa na mavyombo mengi hapo nimeshindwa kufanya kazi, haziishi. Nenda kapumzike, na wakikuoji mweleza kabisa, nahitaji kupumzika kwa sababu nimechoka. Kusema nimechoka sio dhambi, lakini ukisema ukae nalo kimya utaendelea kuumia. Mwisho wa siku utashangaa huwezi kumaliza mkataba. Tuweni wawazi, tujitahidi kuongea na kina madamu wetu. Usikae nalo sana kitu moyoni. Ukikaa sana kimya, mwenzako ataona kila kitu kinaenda shwari. Hivyo basi, ningependa kuwawekea mkataba huo. Anayependa kuangalia mkataba apitie, auone. Ujue sio kila ambacho kimeandikwa kinafuatwa. Hivyo basi, mimi namuomba Mungu, mabosi zetu mtutendee kama binadamu. Hilo ni ombi langu kwenu mabosi zangu. Siwezi kumaliza huu mwaka bila kusema hili. Shukrani za dhati sana ziwaendee wafanyakazi wote ambao wanafanya kazi vizuri, na shukrani ziwaendee mabosi zetu ambao wanawajali wafanyakazi. Wale ambao wamekuja hapa kufanya tofauti na kilichowaleta, Mungu akawaweke kwenye mstari. Mungu awabariki sana mabosi zetu na waombeni sana kutoka ndani ya moyo wangu. Tuishi kwa amani, upendo na uvumilivu. Kina Shagala, tufanye kazi kwa moyo, tusisukumwe. Mwaka unaoanza ukawe mwaka wa mafanikio kwetu. Tuwaombee mabosi zetu wazidi kufanikiwa kipesa, ili kila inapofika mwisho wa mwezi, shika hii riali 5, eh? Ukifanya vizuri, kama bosi wako ni mwelewa, anakupenda, hawezi kukuacha bure. Jamani, asanteni sana na mnisamee kwa yeyote ambaye nimemkwaza. Sitaki kumaliza huu mwaka bila kusema samahani. Mimi sio malaika, ni binadamu, sijakamilika, ninakosea. Mnisamee kwa yote, kwa yeyote ambaye nilimkwaza. Asante sana kwa kuangalia video yangu. Bila shaka utakuwa umependa. Kama umependa, tafadhali like hii video, subscribe na bonyeza kengele ili kila nitakapokuwa nina upload au nina post video mpya uwe unapata taarifa. Tuonane tena baadaye, tuonane tena mwaka ujao. Happy New Year.
Mungu awabariki. Kwaherini.
Haya ndugu zangu wageni, naomba mpitie jinsi ya mwongozo huu wa mikataba ilivyo kwa wafanyakazi wa ndani. Ni miongozo mizuri sana, wameweka sheria nzuri sana. Na uzuri zaidi, shirika la kazi duniani linatambua haya. Hivyo basi, ikiwa utakuwa una mashaka, unaweza ukaenda Google ukatafuta, ukaona, ukatafuta mtu ambaye anajua zaidi mambo ya sheria akakuelekeza.
Na ushauri wangu wa mwisho, ikiwa utapewa mkataba, hakikisha unasaini kitu ambacho unakielewa. Huelewi, omba ueleweshwe. Ni muhimu sana, usije ukajuta. Asante.